Anamfahamu Samueli? Mnafahamu Samueli? Alikuwa na marasa, sasa hivi ana nywele kubwa, alikuwa na nywele zake nzuri tu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa wengi nafikiri mtakuwa mnanifahamu, ila baadhi ambao mnifahamu, mimi nimekuwa ni mshiriki wa ibada za hapa toka mwaka jana mwezi wa pili nafikiri.
Mwaka jana mwezi wa pili.
Ndio. Nilikuja hapa nikiwa na matatizo ambayo yalikuwa yamemkumba binti yangu. Ningeomba nimuite pia aje hapa muone.
Binti kimbia mwanangu. Napenda kuimba fadhili zako
Fadhili zako
zinazodumu.
zinazodumu milele yote. El Shaddai, uweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Asante sana, asante. Binti ni huyu hapa, anaitwa Adriana. Huyu binti ndio.
Ndio huyu amekuwa sasa hivi. Ndio huyu.
Ni huyu hapa.
Alikuwa kadogo kadogo amekuwa hivi.
Ni shetani ndio alikuwa anamfanya awe mdogo hivi.
Ni mkubwa eh?
Ndio. Nashukuru Mungu, huyu binti alipita kwenye majaribu makubwa sana. Kwa wengi ambao mnafahamu, nishawahi kutoa shuhuda mbalimbali hapa ndani.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi yuko sawa, anaendelea vizuri na Mungu amemjalia.
Yuko anaendelea vizuri.
Ndio, kwa sababu hata darasani alikuwa ameshaporomoka. Huyu ni binti ambaye alikuwa anakuwa wa kwanza, wa pili, lakini ilifikia mpaka akawa anafika wa 78 kwa sababu alivurugwa kabisa, akili ikawa haiko sawa. Lakini sasa hivi anarudi, anaenda, ameshafika kwenye namba 8.
Namba 8.
Ndio, namshukuru Mungu.
Na kutamkia uzao wako upande viwango. Na kutamkia uzao wako upande viwango. Hivi niko na watu waliolala au watu wenye imani. Na kutamkia uzao wako upande viwango.
Basi katika hilo pia, baada ya kupigwa yeye, pia ilikuja kuwa shida kwangu kwa ajili ya kupata kazi, kwa sababu kipindi kilichokuja cha corona tukawa tumepunguzwa baadhi ya watu kazini. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nikiwa niko kwenye hayo masubirio ya corona ipite, huyu binti ndo akapigwa hilo jaribu.
Hilo jaribu likapita.
Ndio sasa
Ikawaje? Maana kuna wengine hawajui. Wangapi wanafahamu baba huyu? Wangapi wamfahamu mwenyewe mara ya nasikia? Wengi pia. Hebu fungua kidogo.
huyu binti alishambuliwa na wachawi. Ilianza kipindi kidogo kidogo, akawa mimi nikiwa sipo, nilikuwa Dar es Salaam kipindi hicho. Akawa na mama yake alipigia simu ambia bana, mtoto ameanza kukojoa kitandani.
Anakujua kitandani.
Sio kwamba anakojoa usiku akiwa amelala, hapana.
Mchana.
Mchana tu, kwa sababu alikuwa yuko darasa la pili, sasa anabaki nyumbani peke yake. Anasubiri kwenda saa 4 shuleni. Sasa huo muda anaobaki pale nyumbani, anapanda kwenye makochi, kwenye kitanda, anakojoa, anavua kabisa nguo akiwa yuko macho hivi, anakojoa yeye. Sasa akaniambia, sikuelewa sana, lakini baada kama ya miezi miwili mitatu akaniambia kwamba mtoto ameanza kujisaidia kwenye nguo, alafu ile kinyesi anaweka kwenye vyombo vya kulia chakula.
Anajisaidia, alafu kinyesi kwenye nguo na kwenye vyombo vya nani, vya kulia chakula.
Anajisaidia, anaweka kwenye nguo, alafu anaweka kwenye ndio. Sasa baada ya kuambiwa hivyo, kwa kweli mimi nikaona sio hali ya kawaida. Ikabidi nitoke Dar es Salaam nikaja. Baada ya kuja kweli hali nilipofika mimi hali ikabadilika, ikawa mbaya zaidi.
Ikawa mbaya zaidi.
Ndio.
Nini kimetokea tena?
Akawa usiku tukishamaliza kula tukiingia tu kulala, yaani kitendo cha kufunga mlango wa chumbani, mlango unafuatana na kitu kizito ambacho kinapiga ule mlango unafunguka.
Mnafunga mlango, inafunguliwa.
Inafunguliwa, labda inaita kikombe tu inatoka kabatini inapiga ule mlango unafunguka. Kwa hiyo sasa nikitoka mimi nakuta mtoto yuko kwenye kona amelala, lakini yuko macho.
Kikombe kinatoka kabatini kinaenda kugonga mlango.
Ila sasa kipindi hicho mimi nikawa namchapa kwa sababu naona kama anafanya makusudi. Sasa baadaye nilipoanza kwenda kwenye makanisa ya kiroho, wakaniambia hapana, huyo mtoto kuna shida anayo. Kajaribu kwenda maeneo kwa waumini wahubiri wengine, wakajaribu kupambana ikashindikana. Yule rafiki yangu Dennis aliyekuwa na mzee hapa anaugua.
Dennis ni nani?
Kuna mzee yule nafikiri mdogo wake ndo ameolewa.
Shemeji yako.
Yule ndo aliyekuja kunionesha mahali hapa.
Hapa.
Ndio, kwa sababu ndio sasa yule mimi nilikuwa nafanya naye kazi sehemu moja Dennis, ndio akaniambia bana njoo nikupeleke sehemu.
Lakini umeshatembea kwenye makanisa mengi. Akakwambia njoo hapa.
Nikamwambia basi sawa. Ndio nikaambatana naye nikaja kuja hapa, mabadiliko yakaanza. Vita ikainuka kubwa sana sana kabisa, kwamba ikaanza sasa Kipindi unakuta huyu mtoto yuko dirishani, labda anaangalia nje, anaimba, lakini vyombo vinatoka kabatini, vyombo vya udongo tu vinatoka kabatini, vinarushwa chini.
Kubwa sana. Vinatoka. Nani anahamisha?
Anayerusha hatumuoni, vyombo vinadondoka tu glasi kama 10, 15 mpaka zikaisha zote. Baadaye sasa ikapita hiyo, ikaanza vyoo nani, kabati ikaanza kulengwa, likapasuliwa vyoo, kabati la vyombo. Jinsi nilivyozidi kuja hapo, ikaendelea kwamba siku moja tukiwa niko pale ndani mimi nasali, nilikuwa niko kwenye kipindi fulani cha ibada kwenye redio, nikiwa nasali nimejiungamanisha, nikaanza kupigwa sasa, vitu vinatoka kunakotoka kule ni mwiko nini, napigwa mgongoni.
Mwiko unakupiga nyumbani kwako
Vitu vinanipiga sasa mimi naendelea kusali. Ndio mtoto wangu akaanza kuniambia, yuko binti mkubwa ambaye yuko shuleni sasa hivi. Akaniambia, vipi baba, mbona unaona unapigwa? Nikamwambia mimi sijui, mimi mwenyewe sina sali. Sasa kitendo cha binti kutoka pale sebuleni kuingia chumbani, anakuta kinyesi cha mtu mzima, yaani kingi kabisa pale kitandani kwa pembeni.
kingi kabisa
Kingi kabisa. Mtu amekunya pale, lakini aliyekunya hamna, na maana ni kibichi kile kinyesi. Akaniita, baba njoo uone. Kaenda ndani, kuingia kweli nakuta kile kitu. Sasa nilikuwa na maji ambayo nilitoka nayo hapa.
hapa madhabahuni.
Ndio nilikuja nayo nikaombea, nikaenda na nikachukua ile maji nikamwagia, nikarudi kuendelea na maombi. Kitendo cha kurudi sebuleni kama dakika 10, yule binti anaingia tena, nakuta pale ile kinyesi imezungushiwa uka na manyoya ya kondoo na manyoya sijui ya kuku hapo hapo ndani. Nikasema sasa hii vita imekuwa mbaya.
Too much.
Hii imekuwa mbaya. Basi sikuweza kufanya usafi wowote kwa sababu nikamsubiri mke wangu aje aone, alikuwa hayupo, yupo kazini. Aliporudi nikamwambia naingia huko ndani uone. Ameingia kweli akafanya usafi na nini. Kesho yake kabati la nguo ambalo ni kubwa sana, hata watu wawili hatuwezi kudondosha. Lile kabati likamkosakosa yule binti mkubwa.
Linatembea lenyewe,
Limeinuka kutoka ukutani likaja likapiga chini likapasuka kabisa vioo kila kitu. Sasa tukaona hii hali inazidi kuwa hivyo. Siku moja tena tumetoka kwenye maombi hapa, tunafika nyumbani, ule mtungi mdogo wa gesi ulirushwa kutoka hapa karibu na kwenye ile bati kule, ukiwa na gesi.
lakini aliyerusha uone,
Hatumuoni, lakini ulikuwa unamlenga ule binti mkubwa ambaye ni dada yake huyu. Sasa yule nafikiri kuna namna alikuwa na imani na yeye, kwa hiyo akawa analengwa. Sisi baadaye tukaona labda ni nyumba, tukahama ile nyumba.
mkifikiri ni nyumba.
Kwa sababu hata kuhama tulilazimishwa tuhame. Yaani mimi nilikuwa nimetoka kwenda kuangalia mpira. Nikiwa nimeingia tu kwenye banda la mpira nikapigiwa simu, bwana hapa nyumbani hapafai. Yaani watu tunapigwa, kila mtu anapigwa hapa nyumbani, hatuelewi nini.
Nini shida?
Basi mimi nikachukua hatua nikatafuta nyumba jioni hiyo, tumehama mpaka kumaliza kuhama karibu saa 7 usiku. Tukahamia nyumba nyingine. Sasa kule tulikokwenda nafikiri tulikuwa tunaelekezwa kwenye madhabahu ambayo sio sahihi. Kuna cheni ilikuwa inatembea. Nyumba tuliyokwenda kuhamia ikaacha vile vitu, vikaanza kutokea vitu ambavyo sikuelewa sana. Tukiwa tuko sebuleni chumbani, naona godoro inawaka moto, inawashwa moto kabisa.
Unakaa sebuleni, moto unawaka chumbani, godoro kabisa, mnalolalia.
Inawaka chumbani. Unakwenda godoro inawaka kabisa. Godoro tunalolalia, ukienda kuzima la chumbani linawaka la watoto hili la huku lingine. Sasa ikaenda hii tabia, ndio nifika hata hapa nikatoa hayo maelezo, mtumishi ukaniambia hapana, wewe tulia, itaisha. Itaisha tu.
Nikwambia tulie, itaisha tu.
Ndio.
Kwa kifupi, kwa sababu nilitaka kuna watu ambao ni wageni hapa.
Itaisha.
Kwa kifupi tu, sasa hivi nilikwambia itaisha tu, usiogope.
Ndio. Kwa kifupi sasa hivi ikaisha, kwa sababu iliendelea kidogo, lakini baada ya kutuma timu kutoka hapa ikaja nyumbani ikafanya maombi, kweli ilikuja ikaisha kabisa, na namshukuru Mungu.
Nilituma watu wakaja wakaomba nyumbani. Nikwambia hii issue ngoja nitume watu.
Baada ya hapo mke wangu pia alikuja akapata
Imeisha hiyo ya kupigwa na gesi na kila kitu.
kila kitu imeisha kabisa, hakuna tena, imeisha kwa jina la Yesu.
Wala ukuti kinyesi ndani. Imeisha kabisa. Bwana Yesu alitembee.
Amina, amina.
Yesu, makofi ya nguvu Bwana. Yaani ukasema ni safari yangu nikaone ushindi wa pekee. Sema fire! Napenda kuimba
Fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi.
Shughulisha sana na mambo yangu, kwa kweli wewe Bwana ni wa ajabu.
Amen. Mpaka hapo. Kwa hiyo imeisha. Na mke wako alikuwa na mimba kipindi kile, sasa hivi ni mzazi
Imeisha mtumishi, namshukuru Mungu, namshukuru. Ndio, alikuwa ni mzazi, tumepata mtoto wa kike, namshukuru Mungu.
wa kike kabisa.
Ndio. Amina.
Pe Yesu makofi kwa sababu ya baraka hizo.
Na pia swala lingine lilikuwa ni ugumu wa kupata kazi, lakini nilikuja hapa mwezi wa 4 na nikatoa sadaka yangu, na pia ukaniombea, ukaniambia haitofika mwezi wa 6 utakuwa umepata.
Mimi nimekuambia itafika mwezi wa 6.
Ndio. Lakini mwanzoni mwa mwezi wa 5 nikapigiwa simu, nilipokuwa nafanya kazi mwanzoni kule.
Mimi nimekuambia itafika mwezi wa 6.
Ndio.
Mwanzoni mwa mwezi wa 5.
Nikapigiwa simu, wakaniambia bwana, tutakuhitaji baada ya muda fulani, kwa sababu season inakuja, tutakuchukua ili uendelee na sisi. Nikamwambia sawa. Lakini sasa nikiwa nasubiri hiyo kazi, tarehe 12 mwezi wa 5 nikapigiwa simu, nilikuwa niko kwenye site yangu kule.
Okay.
Nipigia simu, bwana, wewe ulituma maombi hapa? Nikamwambia ndio. Ambayo hayo maombi nilituma mwaka jana mwezi wa 9.
Kipindi kilichopita.
Kipindi kile kilichopita mwaka jana. Sasa nikajaribu kukumbuka, lakini waliponitajia jina la kampuni nikamwambia nilituma mwaka jana, akaniambia basi ndio.
Yaani wewe mwenyewe umesahau.
Basi akaniambia tunakuhitaji, ilikuwa ni Jumatano, akaniambia tunakuhitaji Ijumaa kwa ajili ya interview. Nikaenda nikafanya interview, Jumatatu saa 5 wakanipigia simu. Wakaniambia bwana, interview uliyofanya unatakiwa ujiandae sasa hivi unaondoka kwenda kazini.
Imefaulu. Bwana ameweka tiki. Na kutamkia Bwana aweke mambo yako tiki. Angalia mtu amekaa nasema hivi, mambo yako yakubalike mbinguni. Penya kwa viwango, sema amen.
Basi wakaniambia kwamba unatakiwa uondoke siku ya leo kwenda kazini. Kwa hiyo nilikuwa sijajiandaa, nikafanya maandalizi madogo, ndio ile siku tulikutana.
Nakwambia na kutamkia leo kuna mambo utapigiwa simu hujajiandaa. Ni mambo ambayo Bwana atakushangaza, utafurahi. Utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya nini? Ya moyo wako.
Ndio siku ile kama unakumbuka tulikutana pale roundabout.
Ya pala roundabout Ngaramtoni ya chini.
Ndio, ni siku hiyo ndio nilikuwa naenda porini.
Ndio ulikuwa unaenda siku hiyo?
Ndio ikatokea bahati nimekuona, nikamwambia mtumishi, naondoka, nimeitwa kazini, ukanishikia ukanifanyia maombi pale. Basi nilipoondoka hapo nimeenda, nimekuwa nikifanya kazi kule kwa miezi kama 3. Lakini sasa kutokana na hali ya mke wangu alipokuwa, nikawa naomba nibadilishwe kwa sababu nilikuwa nakaa huko kwa porini, siwezi kuja huko. Nikamuomba sana Mungu kwamba Mungu, nakumbuka nilituma hata nikasema mtumishi, naomba sadaka hii natoa, lakini nilikuwa nataka nitoke kule nirudi mjini.
Okay.
Lakini baada ya kutuma tu ile sadaka haikupita wiki moja nikapewa transfer nikarudishwa hapa.
Umesharudishwa hapa. Uko karibu na watoto sasa.
Amina, amina.
Ni jambo gani ambalo haliwezekani kwa Bwana?
Asante mtumishi.
Hakuna.
Jambo gani lililo la kumshinda Mungu Baba?
Baba, jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Oh, ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Nani ametenda mambo na mambo mengi?
Ni Mungu na madhabahu ya Alfa na Omega.
Sema Yesu.
Nashukuru sana.
Mungu na madhabahu wa mahali hapa.
Nashukuru sana.
Nyanyua mikono tumshukuru Mungu kwa ajili ya muda. Uinuliwe kwa jinsi ambavyo ni mwema. Asante kwa ajili ya mwanao huyo Samueli. Umemtoa kutoka mbali, amepita kwenye mapito mazito. Umemsaidia Bwana. Umemtendea mambo ambayo kibinadamu haiwezekani. Familia yake ilifika mahali ilikuwa hatari mbaya. Lakini Mungu umesimama ukamwelekeza hapa. Amefika na umemtendea. Hata leo anasimama kwenye madhabahu kusema kwa yale uliyotenda, anarudisha utukufu na heshima kwako. Anaamini hata yale mengine ambayo bado hayajatendeka, anaamini utafanya. Nami namsogeza kwako kama mtumishi wako, ninaomba upokee hizi sifa. Na unapopokea Bwana, ninamtamkia Samuel, panuka, penya, pata kibali katika viwango vingine, pata vibali vya kushangaza dunia. Na kutamkia na uzao wako ukue. Natamka roho ya mashambulizi na mateso kwa jinsi ambavyo umekuwa ukimtolea Mungu, unasogea madhabahuni kwake na sadaka zako. Moyo huu anatangaza ya kwamba sadaka zako zikumbukwe kama sadaka za Hana.
Sadaka zako zikumbukwe kama sadaka za Kornelio. Na achilia nguvu ya pekee ndani yako. Penya mbele ya maadui wasikuone, na nguvu hizi zikulinde popote uendapo. Bwana, pokea sifa zako, kwani aliyetenda ni wewe, sio sisi. Tunapungua sisi, uongezeke wewe, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Amen. Mungu awabariki.